Kwanza kabisa, kwa mtazamo wake wa ujumla unavyomwangalia mwanadamu, walakad karramna bani adam, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, tumemtukuza mwanadamu. Utukufu huu wa mwanadamu alioelezea Mwenyezi Mungu unamhusu kila mwanadamu bila kujali ana upungufu, ni mkamilifu, ni nini, bila kujali yote, hata imani pia. Hata utukufu huu haujali hata imani, hata wasiokuwa Waislamu wanaingia kwenye utukufu huu. Ndiyo maana kwenye Uislamu kama tutaishi na wenzetu ambao si Waislamu halafu wakatufia, mmoja akafa katika jamii ya Waislamu, mtu asiyekuwa Muislamu akafa akiwa katika jamii ya Kiislamu, haturuhusiwi kumwacha tukamtupa kama mbuzi. Hapana, tutamstiri kulingana na heshima ya kibinadamu aliyokuwa nayo. Kuna mambo ambayo ya Kiislamu hatutomfanyia kwa sababu hahusiki nayo, lakini kama mwanadamu tutamstiri kibinadamu. Hii ni heshima ya kibinadamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa wanadamu. Lakini pia Uislamu ukazitambua baadhi ya mambo ya kuwasaidia watu ambao wana vikwazo kuwa ni katika amali njema ambazo Muislamu anapewa thawabu kwa amali hizo, kuonyesha namna gani Uislamu unavyowajali walemavu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kila mwanadamu, kila Muislamu akiamka asubuhi ana wajibu wa kutoa sadaka na viungo vyake vyote vinatakiwa kutolewa sadaka. Masahaba wakashangaa, inakuwaje, tutatoaje sadaka za namna hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha mambo fulani fulani ambayo wakiyafanya hayo watakuwa wamejitolea sadaka kwa kila ile siku wanayoamka. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja dhikri, akataja subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah. Mtu akizisema hizi maana yake anatoa, anahesabiwa kwamba ametoa sadaka. Kwa hiyo sadaka si lazima uwe na hela. Ukisema maneno haya, ukiamka tu ukisema maneno haya, maana yake tayari wewe umeingia katika watu ambao wanatoa sadaka. Lakini pia Mtume akataja kuamrisha mema na kukataza maovu, pia ni katika sadaka, kwa maana utakuwa ukifanya hivyo utakuwa umetoa sadaka. Lakini pia Mtume swalla sallam akataja kuondosha uchafu na vitu vinavyoudhi watu barabarani. Ukifanya hivyo, umeona jiwe limekaa vibaya, unaliondoa. Umeona kumeingia mwiba barabarani, unautoa. Kuna chupa imevunjika, unaitoa. Hii yote inaingia katika amali zako njema, unahesabiwa kwamba umetoa sadaka. Kwa hiyo sadaka si ya matajiri peke yake, kila Muislamu ana nafasi ya kutoa sadaka. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, pia kumuongoza mtu asiyeona ukamwelekeza kule anakokwenda pia ni sadaka. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza maelekezo maalum kwa kusaidiwa watu ambao wana vikwazo fulani fulani katika maisha yao ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa urahisi. Mtume na akaifanya ni sadaka katika sadaka ambazo Muislamu anaweza kuzitoa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia kumsikilizisha kiziwi, mtu mwenye ulemavu wa kusikia, ukamsikilizisha, maana yake ukamsaidia kusikia na kuelewa maneno yanayozungumzwa. Kama hawa wenzetu hapa sasa hivi wanafanya hivi, wanawasaidia ndugu zetu ambao wana ulemavu wa kusikia ili waelewe maneno ninayosema mimi, na wao hapo wanatoa sadaka kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uweza ukafikiri Mtume alijua kwamba itakuja siku itakuja lugha ya walemavu wa kusikia. Hii ujue kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwasaidia kufahamu maneno yanayozungumzwa, na wewe utakuwa umeingia katika kutoa sadaka. Lakini pia kumfahamisha mtu anayetaka kujua kitu, mtu pengine anataka kujua njia, anataka kujua nyumba ya ndugu yake iko wapi au mtaa fulani uko wapi, ukimsaidia ukamwelekeza, nayo pia vile vile ni sadaka. Ushahidi katika hadithi hii ni kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyoelekeza masala ya kuwasaidia watu ambao wana ulemavu yakaingia katika amali njema, katika sadaka ambazo Muislamu anatakiwa kuzitoa, kuonyesha namna gani Uislamu ulivyokuwa unajali ndugu zetu ambao wana vikwazo. Naam.
Katika mambo ambayo Uislamu umeyazungumza au umeyaweka katika Uislamu kuhusiana na ambayo yanawahusu ndugu zetu ambao wana vikwazo, bali hii inahusu Waislamu wote, lakini kuna jambo Mwenyezi Mungu amelizungumza linaweza likatokea sana likafanywa sana kwa watu ambao wana vikwazo. Mimi nasema vikwazo kwa maana ile tafsiri ya ile neno la kisheria la walemavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi ambao mmeamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Anasema inawezekana hao wanaodharauliwa wakawa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hao wanaodharau. Aya hii inawafundisha Waislamu namna ya kuishi pamoja kwa kuheshimiana, kwa adabu na kutodharauliana. Na mara nyingi tunajua dharau mara nyingi zinaelekezwa kwa watu ambao wana mapungufu fulani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio anatuambia kwamba inna akramakum indallahi atqakum. Hiki ni kipimo ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwa wanadamu ambacho hakijali habari ya wewe mkamilifu wala ni mlemavu, bali kinachotazamwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe utii wako na uchamungu wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akatokea mtu ambaye ni mlemavu akawa ana thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wewe ambaye una manguvu yako, una utawala, una vyeo, una nini, viungo vyako vimekamilika, ukawa wewe kwa Mwenyezi Mungu huna thamani yoyote. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akatahadharisha na kukataza msidharauliane, kwa sababu hakuna anayejua yeye ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana anayedharauliwa akawa ana thamani kubwa zaidi kuliko yule anayedharau. Kwa hiyo tukiwaona Muislamu, ukimuona mwenzako ima awe ana mapungufu, ana kasoro, ana ulemavu ama ana kikwazo chochote kile, na kwa hali yoyote usije ukajaribu kumdharau. Huwezi kujua yeye anaweza akawa na thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe. Lakini pia katika Uislamu tumeona kwamba Uislamu umefanya ihtimamu, umeshughulika sana kusogeza huduma za lazima kwa watu ambao wana vikwazo. Kuna mifano mingi Waislamu mambo walioyafanya. Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliweka mshahara maalum kwa ajili ya watu ambao wana vikwazo, watu wenye ulemavu. Wamewekewa mshahara kutoka kwenye benki kuu ya Kiislamu wapate mahitaji yao ya kila siku. Na hapa Umar si kwamba alikuwa anapinga walemavu kufanya kazi au alikuwa anawafanya wabweteke kwamba wasifanye kazi, hapana. Lakini hawa watu kama tunavyowaita wana mahitaji maalum. Inawezekana harakati yake katika kufanya kazi ikawa isiwe sawasawa na mtu ambaye yuko kamili. Kwa hiyo kuziba lile pengo, kukawa kuna msaada maalum unaotoka katika benki ya Kiislamu kusaidia hawa watu ili waweze kujikwamua. Inawezekana katika kupewa pesa hizi wamefanya biashara na wakaweza kujikwamua vizuri katika shughuli zao. Lakini kuna Umar bin Abdul Aziz, mmoja katika viongozi wakubwa wa Kiislamu, aliwaekea watu wenye ulemavu wanaohitaji wahudumu, kawawekea wahudumu na akaweka na mishahara kulipwa wahudumu watakaohudumia hawa watu. Uislamu haukukaa nyuma katika swala zima la ndugu zetu ambao wana matatizo haya. Lakini Uislamu ili kuonyesha kwamba watu wote wako sawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu katika haki na wajibu, bila kujali mlemavu awe kamili, Mwenyezi Mungu ameweka katika sheria ya Kiislamu kwamba zile wajibu za Kiislamu, kama alivyozungumza ndugu yangu mmoja hapa, wajibu za Kiislamu zile watu wote wanawajibika. Watu wote wanawajibika bila kujali wewe una ulemavu ama huna ulemavu. Mtu ambaye anasamehewa katika haya mambo ni mtu ambaye tu ana matatizo ya akili. Lakini kama akili yako iko timamu, basi jua wewe unawajibika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mtu mwingine yoyote, sawa sawa. Swala litakuja katika utekelezaji wa yale majukumu.
Kila mmoja atatekeleza kulingana na maumbile aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye anaweza kusimama, kuna majukumu anatakiwa kuyatekeleza akiwa amesimama. Ambaye hawezi atatekeleza jukumu lile lile, lakini kulingana na hali yake inavyomruhusu. Lakini hakuna mtu ambaye anasamehewa swala katika Uislamu. Hakuna mtu ambaye anasamehewa kutoa zaka katika Uislamu. Hakuna mtu anayesamehewa kufunga katika Uislamu, ila awe na sababu zinazopelekea asamehewe katika, lakini si swala la ulemavu kwa ujumla wake. Kuonyesha namna gani Uislamu ulivyoweka thamani ya walemavu kwamba iko sawa sawa na watu wengine. Hakuna kupunguziwa majukumu. Majukumu tuko sawa sawa, na watu watakaofanya wema watakwenda kuingia peponi, watakaofanya vibaya watakwenda kuingia motoni. Allah hatoacha kukuadhibu eti kwa sababu wewe uliishi huku duniani bila kufuata amri zake kwa sababu ulikuwa mlemavu. Hakuna. Wewe utakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yako uliyoyatenda. Na ukiwa umefanya wema utapata wema, kama umefanya vibaya utapata vibaya. Sio kwa sababu mimi ya Rabbi nilikuwa mlemavu kwa hiyo nisamehewe. Hakuna habari ya kusema kwa sababu ulikuwa mlemavu. Hii kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu haya maumbile anayotupa ya kuwa tuna mapungufu, si upungufu kwake. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna mpungufu. Na Mwenyezi Mungu ameshaweka, kama kuna kitu kinakukwaza huwezi kukitekeleza vizuri kwa sababu ya maumbile aliyokupa, amekupa ruhusa ya kutekeleza kulingana na maumbile yako, lakini sio kusamehewa kwamba wewe leo utasamehewa. Kama tunavyoonana sisi wanadamu, sisi leo mtu mzima ambaye viungo vyake havina matatizo akimuona mtu ambaye ni mlemavu anaanza kupata ile huruma kwamba yule ni mlemavu, labda anapata tabu, anaumia na nini. Pengine mtu anatembea kwa magoti, unahisi kwamba labda anaumia. Na hii ndio tabia ambayo shekhe ameizungumza pale, shekhe wangu mmoja. Sasa inapelekea kuwafanya ndugu zetu hawa sasa tuwape vimisaada vidogo vidogo, walafu wanalemaa katika vimisaada hivyo, na mwisho wa siku wanabweteka, hawafanyi kazi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu haiko hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu kila mmoja anabeba majukumu yake kamili, kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukulia wanadamu wake wote kwake yeye wako sawa sawa na wako kamili. Naam. Huu ulikuwa kama utangulizi, kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini tuende sasa kwenye mchango wa walemavu ili ujue kwamba Uislamu ulitoa fursa kwa walemavu ili kuweza kuonyesha uwezo wao. Kuna bwana alitajwa pale, Abdullah ibn Ummi Maktum, muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa ni muadhini namba 2. Muadhini namba 1 alikuwa Bilal, muadhini namba 2 alikuwa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum pamoja na jukumu la adhana ambalo alikuwa akilitekeleza, lakini Abdullah bin Ummi Maktum ndio huyu alielezwa na shekhi wangu mmoja pale kwamba alitaka kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aswali nyumbani. Alipoulizwa unasikia adhana, akasema nasikia, akaambiwa hamna kubaki nyumbani, uje msikitini. Na Abdullah bin Ummi Maktum ndio alikuwa anaadhini alfajiri. Sio kwamba Abdullah bin Ummi Maktum kwa sababu ya ulemavu wake wa macho alikuwa labda anavizia kwenda kuadhini adhuhuri na alasiri wakati wa mapema. Alikuwa anakwenda kuadhini alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba akiadhini Bilali mwezi wa Ramadhani, akiadhini Bilali endeleeni kula na kunywa, kwa maana bado ni usiku. Akija akiadhini Abdullah bin Ummi Maktum, hapo sasa kuleni na kunyweni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abdullah anasubiri mpaka aamshwe, ambiwe bwana tayari kumekucha, ndio anatoka anakwenda kuadhini. Kwa hiyo akiadhini Abdullah, asubuhi imeingia, watu waache kula na kunywa ikiwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa maana kwamba Abdullah alikuwa akiadhini alfajiri. Leo kuna wangapi ambao wana viungo kamili, wana macho yanaona, lakini hatuswali asubuhi? Sasa utakuja kusema kwamba huyu anayekwenda kuswali asubuhi ambaye ni mlemavu wa macho au ni mlemavu wa viungo vyovyote vile, na wewe ambaye uko kamili alafu huswali asubuhi, mtakuwa sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Eti kwa sababu tu wewe una miguu mizima, una macho, ndio kwamba wewe kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko huyu ambaye anakwenda msikitini anaswali swala tano. Sasa Abdullah bin Umm Maktum hakuishia hapo. Katika majukumu Abdullah aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa jukumu la kuongoza dola ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Kila alipokuwa anakwenda vitani, si anakuwa ametoka nje ya mji, ya makao makuu ya serikali Madina, alikuwa anamwacha mtu kushika nafasi yake. Mtume alikuwa ni kiongozi mkuu wa dola ya Kiislamu. Sasa hivi kama tuseme rais, sasa hivi Mama Samia akiondoka akisafiri kwenda nje ya Tanzania, lazima kuwe na mtu ambaye anashika nafasi yake. Sasa Abdallah bin Ummi Maktum ameshika nafasi ya Mtume zaidi ya mara 10. Huyu ni mlemavu wa macho, lakini anashika dola ya Kiislamu. Mtume anaposafiri, Abdallah bin Ummi Maktum anaachiwa nchi, anaishika yeye, anaongoza yeye mpaka Mtume atakaporudi. Uislamu haukuwatenga walemavu. Uislamu umewapa nafasi walemavu waonyeshe uwezo wao. Na huu ni uwezo wa juu kabisa ambao Mtume aliuonyesha, kwamba dola ya Kiislamu inashikiliwa kwa kipindi fulani ambacho Mtume hayupo na mtu ambaye ni mlemavu wa macho. Leo sisi wakati mwingine kama alivyosema shekhe wangu, mtu anaona pia kuswalishwa na mtu ambaye ana ulemavu wa macho anaona kwamba haiwezekani. Kwa nini niswalishwe na mtu ambaye ana ulemavu wa macho? Si sahihi, bali watu walemavu wanatakiwa kupewa nafasi yao. Ndio hiyo mchango wa walemavu katika Uislamu. Lakini pia kulikuwa na mtu anaitwa Muadh bin Jabal, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muadh bin Jabal alikuwa ni mlemavu wa viungo, alikuwa ni mguu wake mmoja mbovu. Na anasema kwamba ulemavu wake ulikuwa mkubwa sana kiasi ambacho yani anaonekana vile anavyotembea kabisa, ulemavu ulio wazi, sio ule wa kujificha ficha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa nafasi Muadhi, akampeleka kama balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nchini Yemen. Muadhi akawa mwakilishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nchi ya Yemen, akiwafundisha watu Uislamu na kuongoza nchi ya Yemen katika kila jambo. Na ndio hadithi maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Muadhi, ukienda Yemen utawahukumu watu kwa kutumia kitu gani? Utawahukumuje watu? Kwa maana utaamuaje kesi za watu? Akamwambia Mtume, nitawahukumu watu kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akamwambia, usipokuta kwenye kitabu kitu kinachohusu kesi ambayo iko mbele yako, akamwambia nitawahukumu kwa kutumia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ukikosa, akamwambia nitajitahidi kutumia akili yangu kwa misingi ya dini ambayo nimeipata kutoka Qur'an na Sunna. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashukuru kuona kwamba Mwenyezi Mungu amemwafikisha mjumbe wake katika njia ambayo ni sawasawa, anayempeleka kule kwenda kuhukumu. Huyu alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo Uislamu haukuwatenga walemavu, bali uliwapa nafasi ya kutoa mchango wao. Amr bin al-Jamuh naye huyu vile vile alikuwa mlemavu, mlemavu sana wa viungo, naye alikuwa na watoto wake watatu. Huyu alikuwa shahidi wa mwanzo mwanzo kabisa katika moja ya vita ambavyo alishiriki, nafikiri kama sikoseni Uhud. Abdallah huyu au Amr ibn al-Jamuh, wanasema watoto wake walimkataza asitoke kwenda kwenye jihadi. Huyu bwana akenda akalalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia Mtume, mimi nataka niende kwenye jihadi nikapambane na watu ambao wanataka kuzuia Uislamu usiende. Na akamwambia natamani kwa Allah, mguu wangu huu mbovu Mtume unauona, unataka mimi nikakanyage pepo na mguu wangu huu. Abdallah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na hali yako amekusamehe kushiriki kwenye vita, lakini maadamu mwenyewe umeamua kushiriki, ruhusa shiriki. Abdallah akaruhusiwa na Mtume akaingia kwenye vita, na ndio walikuwa mashahidi wa mwanzo. Na kabla hajaingia alimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba kwenye hivi vita mimi nisirudi nyumbani, mimi nife huku huku. Na kweli yule bwana alifariki katika vita vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa walemavu nafasi ya kuweza kufanya kazi. Hakuwaambia tu kwamba chukueni shilingi tende hizi nendeni nyumbani mkale kama tunavyofanya sisi. Abdallah bin Abbas. Abdallah bin Abbas ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana huyu ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaita wana baba, si ndio?
Abbas ni babake mdogo Mtume. Sasa mtoto wake ambaye alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mengi, alikuwa katika masahaba wadogo, watoto wadogo walikuwa masahaba, mmojawapo ni huyu. Lakini Abdullah bin Abbas katika umri wake alivyokwenda, baadaye alipata ulemavu wa macho, lakini bado ikawa makundi kwa makundi ya watu wanakuja kwa Abdullah bin Abbas kuja kuchukua elimu, na wanasema hata hii fikra ya elimu tunayoiona hii ya vitengo tofauti tofauti, Abdullah bin Abbas yeye ni mmoja katika watu walioweka misingi ya kuigawanya elimu kwenye fani tofauti tofauti. Alikuwa kuna kipindi aita haya, watu wanaotaka tafsiri waje, watu wanakuja. Anapiga tafsiri, amemaliza, watu wanaotaka fiqhi waje, wanakuja watu wa fiqhi, watu wanaotaka tarehe waje, hivyo. Pamoja kwamba amepata ulemavu, lakini aliweza kufanya jambo kubwa hilo ambalo alionyesha uwezo wake. Lakini katika ulimwengu wa Kiislamu, nimeambiwa muda umetuishia, kuna wanawachuoni wengi ambao walikuwa ni walemavu na wakawa mashuhuri kwa majina yao hayo hayo ya ulemavu, yani anatangulia sifa ya ulemavu alafu ndio inakuja jina lake. Wanawachuoni wakubwa ambao mpaka leo hii tukizungumza sisi tunarejea kwao. Kuna bwana mmoja akiitwa Ata bin Abi Rabah. Huyu alikuwa ni mmoja katika mamufti wakubwa wa Kiislamu katika tarehe ya Uislamu. Huyu bwana alikuwa na chongo, yani alikuwa ni mlemavu wa jicho moja, yani sijui tunahitaji kwenye Kiswahili, lakini alikuwa mufti mkubwa. Haukumzuia ulemavu wake kupata elimu, kwanza kuitafuta na alafu kuitawanya elimu ya dini. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa huyu bwana huyu Abdullah bin Ata bin Abi Rabah alikuwa na matatizo mengi, sio ya jicho tu, alikuwa na ulemavu wa aina nyingi, lakini tutosheke na hicho nilichokisema. Lakini vile vile pia kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Al-Asam, alikuwa anajulikana kwa jina Al-Asam, kwa maana huyu alikuwa ni mlemavu wa kusikia, akiitwa Hatim bin Anwan, wakana mashuhura bizuhdi watakashufi. Huyu bwana alikuwa mashuhuri katika swala la uchamungu. Sheikh Abubakar, namalizia. Kuna bwana mmoja akiitwa Al-Amash. Al-Amash ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa mambo ya hadithi. Al-Amash ni mtu ambaye ana ulemavu vile vile wa macho, hakufikia moja kwa moja kupoteza, lakini ana matatizo kwenye macho yake. Kuna bwana mmoja pia alikuwa akijulikana akiitwa Al-Ahwal Asim bin Salman al-Basri. Huyu alikuwa vile vile katika mambo ya hadithi na mambo ya lugha ya Kiarabu. Naye vile vile alikuwa na matatizo kwenye macho yake. Al-Ahwal anasema ni wale watu ambao wana macho yao wana makengeza, inahesabiwa ni aina fulani ya ulemavu wa macho, lakini haikumzuia kutafuta elimu na kuwa bingwa katika elimu na kuitoa, kama Sheikh Maulid alivyotueleza, alivyotuonyesha mifano ya walemavu wa sasa hivi ambao ni walemavu wa viungo, lakini wametoa michango mikubwa katika dini. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia Waislamu wote pamoja na ndugu zangu ambao tumehudhuria hapa pamoja kwamba Uislamu unathamini mchango wa Waislamu vyovyote vile wawavyo, na Uislamu hauamini kwamba kuna mtu hana uwezo wa kutoa mchango katika Uislamu. Kila mmoja ana nafasi yake ya kutoa mchango wake katika Uislamu na ukatambulika na ukathaminika na akausaidia umma wa Kiislamu. Tatizo linalokuja, baadhi ya ndugu zetu ambao wana matatizo haya ya kiulemavu wanajihisi wao kwenye dini hawana nafasi, wanajihisi wao hawahusiki. Hii ni fikra ambayo lazima tuitoe, na kila Muislamu anatakiwa ajijue kwamba yeye ana jukumu na ajipange kulingana na hali yake kutekeleza jukumu lake na kutoa mchango wake katika Uislamu.